Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
VANESSA MDEE pamoja na mwanakaka ROTIMI bana, hao watu wamezungumza kubwa siku ya leo mitandaoni baada tu ya kuzungumza wazi na kuwaambia Watanzania kwamba hawawezi kuachana. Baada ya hapo tukaweza kuona ROTIMI ni kwa namna gani akaamua kumfanyia mambo makubwa mpenzi wake VANESSA MDEE, kuonesha wazi kwamba anampenda kwa asilimia kubwa sana. Unajua hili penzi la ROTIMI pamoja na VANESSA MDEE, kipindi wanaanza mahusiano, watu wengi sana walicomment, wengi sana waliwasema vibaya mitandaoni kwamba VANESSA hawezi kudumu kwenye ndoa, VANESSA MDEE ni lazima tu ataachika, ROTIMI ni mwanaume ambaye ana mambo mengi, mambo kama hayo. Lakini baada ya haya mahusiano kudumu kwa muda mrefu takriban miaka 5, watu tena wamekuja na maneno mitandaoni kutamani kwamba hao watu waweze kuachana, jambo ambalo limewapelekea hao watu wawili ROTIMI na VANESSA MDEE kuja mitandaoni na kuzungumza kwamba hawawezi kuachana. Tumeweza kuona media nyingi sana zimeweza kuposti hiyo klipu, na wao pia waliposti ROTIMI katika ukurasa wake wa Instagram, walionyesha wazi kwamba hiyo video anatamani iende viral zaidi na Watanzania waweze kuiona kwamba wanapendana kwa asilimia kubwa sana. Na unaweza kuona hii kapo ya ROTIMI na VANESSA imekuwa ni kapo bora sana. Watu wengi sana wanaipenda kwa asilimia kubwa sana. Unaweza kuona Watanzania wengi sana wamewahi kucomment, wengine wakiwa wanamwambia ROTIMI, sisi tumekupatia dada yetu, tumekupatia na mziki wetu. Unatakiwa kujua kwamba una kitu cha thamani kikubwa sana, kwa sababu baada tu ya kumchukua VANESSA MDEE alimwambia VANESSA, sitamani uendelee na sanaa ya mziki, natamani utulie tu nyumbani, ulee watoto, maisha mengine yataendelea. Na kweli VANESSA alimtii mwanaume wake, licha ya kwamba ROTIMI hakuwahi kufunga naye ile ndoa kabisa, ndoa ya kanisani, lakini anamheshimu na anampenda kwa asilimia kubwa sana. Tayari wameshapata watoto wawili, na tunaweza kusema kiserikali, ukishaishi na mtu miezi 6 na kuendelea, tayari ni mume wako. Labda huenda hapo baadaye yakatokea ya kutokea ROTIMI pamoja na VANESSA wakaweza kufunga ndoa, na hayo ni mambo ya kwao wenyewe, wanaweza wakapanga na yakatokea, kwa sababu ni watu ambao wana hela. Lakini pia ukimwangalia ROTIMI ni mwanakaka ambaye anajituma kwa kiasi kikubwa sana, ana pesa zake na anajua nini ambacho anakifanya. Na kwa muda huu tumeweza kuona ROTIMI kupitia katika peji yake ya Snapchat ameweza kuposti zawadi ambayo ameweza kumnunulia mwanamke wake. Ni kazawadi kadogo ka keki tu. Unajua hao wenzetu wazungu hawanage ile tabia, yani kama ni shughuli au sherehe, unakuta kinakuwa kishughuli kidogo tu, unakuta na kikeki cha nacho ni kidogo tu cha wale watu ambao waliopo pale. Sasa unaweza kuona hiki kikeki ni kikeki kidogo, lakini ROTIMI ametaka kuonesha upendo kwa familia yake, ili mradi wakate pale baba, mama pamoja na watoto wao wawili, maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini VANESSA MDEE hajachukulia kama ile keki ni ndogo, amechukulia ni keki ya upendo kwa sababu imeandikwa V-wife, kwamba VANESSA ambaye ni mke wa ROTIMI, jambo ambalo limewafurahisha watu wengi. Comments zimekuwa nyingi sana, wengine wakiwa wanamwambia ROTIMI upo romantic sana, upo sexy. Wadada wa Bongo wamefunguka sana, wamejimaliza sana, wakiwa wanamsifia VANESSA, umepata mwanaume wa maisha yako, umepata mwanaume mzuri. Ni jambo la heri, na tunaweza kusema katika kapo ambayo inapendwa zaidi, lakini pia kapo ambayo watu wengi wanaifuatilia zaidi ni kapo ya VANESSA pamoja na ROTIMI, kwani haijawahi kutokea mwanamke wa kibongo kama hivi akadeti na mtu wa nje alafu mahusiano yakadumu kiasi hichi. Hebu nitajie kama unamjua star yeyote ambaye alikuwa na mahusiano nje au ana mahusiano na mtu ambaye wametoka mataifa tofauti alafu penzi lao likadumu, kama sio VANESSA MDEE wa kwanza alafu afate Jux. Jamani, hawa watu walikuwa wana bahati gani? Mbona wote wameweza kupata wenzi wa Nigeria? Ukimwangalia VANESSA amepata mwanaume wa Nigeria, lakini pia Juma Jux na yeye pia amepata mke wa Kinigeria. Unaweza kuona huenda ilikuwa ni malengo yao hapo baadaye, hatuwezi kujua. Sisi tunachokijua upendo wa dhati kati ya ROTIMI pamoja na VANESSA umeweza kurudi upya. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.